Kumtumikia Mungu ni kumruhusu Mungu afanye kazi kupitia wewe, sio kujitahidi kumuonyesha kwamba I can, I will, I must. Ni surrender mode. Hakuna mtu amtumikiaye Mungu kwa nguvu zake mwenyewe. Ndio maana aliwaambia msiondoke Yerusalemu mpaka mvikwe uwezo utokao juu ndio muweze kunitumikia, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Petro anasemaje? Kila mtu aseme kama mausia ya Mungu, kila mtu ahudumu kwa nguvu anazopewa na Mungu. There is no place ambayo mwanadamu ana obligation kwa Mungu ili Mungu aperform. Mwanadamu anasema nashukuru kwa dhabihu ulionipa. Midomo inatakiwa kufanya nini? Anasema atoae dhabihu ya kushukuru, huyo ndiye anayenitukuza. Atoae dhabihu ya kushukuru. Kwa nini unashukuru? Kwa sababu ya ulichotendewa. Kama mmetenda wote, hamna anayemshukuru mwingine. Kila mtu ameplay his part. We are partners. We are not partners. Kwenye ukombozi wetu sisi na Mungu sio mapartner. Mungu ndio katika Agano Jipya ni Mungu aliyeka agano juu ya nafsi yake mwenyewe. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele wao wanaotakaswa, na Roho Mtakatifu naye amshuhudia. Kwa maana baada ya kusema, sikiza maneno, hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana. Hajataja mimi na wao, anasemaje? Nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika. Ndipo anenapo dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Nani anasema nitafanya, nitafanya, nitafanya hapa? Kama ingekuwa ni agano ambalo lina two parties, anasema kila maagano inakuwa na pande mbili, sawa. Mungu anaweza akasimama kama baba alafu bado akatembea duniani kama mwana na bado hakuna kilichopungua. Kwa hiyo baba anasimama, lakini mwana huko hapa analipa deni letu. Kwa ameapa juu ya nafsi yake mwenyewe. Daudi akasema, Bwana akamwambia Bwana wangu, keti mkono wa kuume hata nitakafanya adui zako kwa chini ya miguu yako. Anachoweza kufanya hiyo ni nani? Mungu. Kwa nini unachanganyikiwa kwamba anaweza kuwepo Yerusalemu katika mwili na bado anaweza akawepo Arusha anahudumia watu wengine? That is God. He is not limited to, he can be anywhere he want to be, anytime he want to be. Na hapo naona Adonai akamwambia Elohim, au Elohim akamwambia Adonai, Yahweh akamwambia Elohim. Na yote ni majina ya nani? Mungu. Kwa Mungu anaweza akawa judge, anaweza akawa the judge at the same time. Mungu anaweza akawa ndiye anayemfufua mwanae, na mwanae pia ni nani? Ni Mungu katika mwili. Hiyo inaitwa nini? The paradox of God.